Ni kwanza ni jambo la kushtusha kuona nchi kama Marekani kwa wakati huu inawekea vikwazo nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu tumekuwa na mahusiano mazuri sana ya kidiplomasia na ya ushirikiano katika nyanja mbalimbali na nchi ya Marekani. Kwa hiyo kuona Marekani inanuia kuwekea makatazo yale ya kutembea Marekani kwa raia wa Tanzania ni jambo la kusikitisha. Lakini hapo awali nchi ambazo ziliwekewa vikwazo ikiwemo Somalia na nyinginezo, ilielezwa kwamba sababu kubwa ilikuwa ni swala la kiusalama. Lakini nchi kama ya Tanzania hatujawa na changamoto kubwa sana ya masuala ya kiusalama. Tumeona wakati wote vyombo vya usalama vimekuwa vikifanya kazi nzuri sana katika kuhakikisha kwamba nchi inaendelea kuwa salama. Kwa hiyo bado ni jambo ambalo lipo kama fumbo kwa sababu sababu zake hazijulikani vizuri. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine pia ni jambo la kushtusha, na sifikiri kama kuna mtu yeyote anaweza akatoa majibu yaliyo sahihi juu ya tafsiri ya hili ambalo linaongelewa. Pengine mpaka tarehe 27 hapo siku ya Jumatatu tutakaposikia serikali ya Marekani itakapotoa tangazo hilo pamoja na sababu za ambazo wanafanya. Wabashiri wa mambo wamekuwa wakieleza kwamba kumekuwa na masuala, kwa mfano Marekani imekuwa ikitaka kushirikishwa taarifa mbalimbali za siri na za kiusalama za mataifa mbalimbali. Kwa hiyo pengine tusubiri tuone siku ya Jumatatu sababu itakuwa ni nini hasa. Unajua nchi kama Tanzania tumekuwa tukitegemea sana kufanya biashara na nchi kama Marekani, hasa kwa kupeleka bidhaa mbalimbali, kwa mfano bidhaa za kiutamaduni na vitu vya asilia. Kwa mfano tunajua kwamba Watanzania wengi wanafanya biashara kupeleka vitu kwa mfano vya urembo wa Kimasai na vitu vya namna hiyo katika nchi ya Marekani. Lakini pia tunapeleka mazao, kwa mfano mboga mboga pamoja na maua, kahawa na chai Marekani kwa kiwango pia kizuri tu. Kwa hiyo hii itakuwa ina athari. Lakini pia changamoto nyingine ni kwamba Marekani imekuwa ikichangia pakubwa sana katika kutoa ujuzi na maarifa. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakipata maarifa yale na wakirudi hapa nyumbani kuendesha kazi mbalimbali, kuendesha biashara mbalimbali ambazo zimekuwa zina manufaa makubwa sana kiuchumi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, bani hii au katazo hili linaweza likasababisha au likazuia watu wengi kupata nafasi za kwenda kujifunza na kuleta matokeo chanya katika uchumi wetu. Kwa hiyo hii ni changamoto, lakini tunafanya pia biashara ya madini na nchi kama ya Marekani. Madini yetu yamekuwa yakisafirishwa kwa wingi sana kwenda nchi kama Marekani na zingine za magharibi. Kwa hiyo kuzuia raia wetu wasifike Marekani au kuweka vikwazo vya namna hii vitazuia pia madini kwa kiwango fulani. Ufanyaji wa biashara ule utakuwa ni mgumu sana. Kwa hiyo haya yote yanaweza kuwa na athari kiuchumi kwa upande wa Tanzania. Tunatambua kwamba kuna Watanzania, idadi kubwa ya Watanzania ambao wako Marekani. Nafikiri kwamba wataathiriwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wengine wamezoea kufika nyumbani na kurudi Marekani kuendelea na kazi zao. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ina athari kwa wale, hasa katika kuhakikisha kwamba wanasaidia ndugu zao. Kuna wengine wako nchini Marekani na wamekuwa wakichukua ndugu zao na kuwapeleka Marekani kwenda kupata matibabu na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nafikiri katazo hili linaweza likapelekea hali ambayo sio nzuri sana, hasa katika masuala ya kifamilia, lakini pia itawanyima haki ya Watanzania ambao wako Marekani kuja kutembea nyumbani, kwa sababu watakuwa na wasiwasi kwamba nikifika nyumbani kurudi Marekani ninaweza nikakumbana na changamoto mbalimbali kabla sijaweza kufika. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nafikiri ina athari pia kijamii na katika kijamii hasa katika muungano na ushirikiano.
Wa familia hizi. Lakini Watanzania wa Marekani pia wamekuwa wakituma fedha. Unajua kwamba wanadiaspora wanachangia zaidi ya trilioni 1.5 katika bajeti yetu ya serikali kwa namna moja ama nyingine, kwa kutuma fedha za matumizi ya nyumbani, fedha za masomo na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ile itapunguza Watanzania wengi, kwa sababu wengi wasitume pesa zao kurudi kuja nyumbani, kwa sababu watakuwa hawana uhakika na pesa zao zinatumikaje. Kwa hiyo na yenyewe inaweza ikawa na athari kwa namna moja ama nyingine.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.